Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu umetembelea mradi wa barabara, nitaomba niongee kwa kifupi barabara katika mkoa wa Songwe, na mimi nikiwa pia ni mmoja wa Wanasongwe kwa sababu wilaya yangu ipo katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ambayo umeitembelea iko kwenye matengenezo ya mwanzo kabisa, na hapa tunatengeneza kilomita 2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii inayoanza hapa Ruanda itapita Iyula, Idiwili, Hasamba, Nyimbili, Hezia, Izira, Mlale hadi Itumba na kuunganisha na Isongole, kilomita kama 79.6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ina upekee wake katika Tanzania na utekelezaji wake. Pamoja na kwamba mkandarasi huyo ameanza kilomita 2, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wakandarasi wanawake wanaonyesha uwezo wao, ametoa maelekezo kwamba katika kilomita 21 za kwanza zitagawanywa katika vipande vinne, kwa maana ya kilomita 5 5 kuanzia pale ulipoishia mpaka eneo la Diwili kilomita 20, ambazo wakandarasi hawa wakubwa wa kike watapewa hivyo vipande vitano, ikiwa ni kuwawezesha, kuwainua na kuhakikisha kwamba wanasimamiwa pia vizuri. Lakini Mama Samia anawapa uwezo wa kufanya. Si kwamba ndo wanaanza hapa. Wako wakandarasi wa kike ambao wamejenga kilomita 20, kilomita 30, lakini hapa ni maalum kwamba waonyeshe kwamba wanawake wanaweza. Na tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Manake ni nini? Barabara itakapotangazwa muda si mrefu, watakaoomba zabuni ya hapa ni wakandarasi wa kike ambao tunao Tanzania mpaka daraja la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kama ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, wanaofanya ni kina mama, nani atachezea barabara hii? Maanake ni kila siku atakuwa anafuatilia. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Waziri Bashungwa anaulizia niko huku, alichomwambia tu mtendaji mkuu, usije ukanichonganisha na Mheshimiwa Rais. Sitaki nisikie ananiuliza barabara imeanza. Tunachotakiwa tumwambie, anauliza tuseme tayari tumeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa, kama wizara tumejipanga kutangaza mapema na barabara hii kuanza, lakini mpango ni kuifikisha Itumba Isongole. Hii ni barabara ya Mheshimiwa Hasunga, na Mheshimiwa Hasunga, mimi sijajua ulifanyaje, kwa nini iwe hii tu Tanzania nzima Rais akubali ije huku? Ulichofanya mimi sikielewi, sijui ni kwa sababu ni makamu PAC, lakini hongera kwa kuipambania hii barabara na hatimaye sasa inajengwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi mnufaika kwa sababu inakuja kwangu. Kama naenda Mbeya, hii ndio njia fupi. Hasunga oye! Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna barabara nyingine wakati tunaenda Mlowo inatoka Mahenje kilomita kama 35 kwenda Vwawa, ambayo ni kipande cha ile barabara wakati tunaenda kukagua hospitali. Hizi barabara ndio inakuja kutokea hapa, lakini mbele zitaungana eneo la Hasamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa huu ni mpya, hauna barabara za mikoa za lami. Samia ndo anaanza sasa kuzijenga barabara za mkoa wa Songwe kwa kiwango cha lami, na mkoa huu ndio mkoa kitindamimba tangu tumeanza kuanzisha mikoa katika Tanzania, huu ndio kitindamimba. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais, mara nyingi mtoto wa mwisho ndo wa Kulelewa kwa sababu bado anakuwa hajajipanga. Na naamini ndio maana rais akasema hii barabara tuwapa akina mama. Maana kina mama tunajua wako makini sana kwenye kutekeleza miradi. Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tuliposimama hii barabara ndo barabara tunaita T1 Tanzam. Hii hapa ndo barabara namba 1 inayosafirisha mizigo mingi katika Tanzania. Kwa hiyo mizigo 70% tunaposema inatoka bandari kwenda nchi za SADC zinapita hapa. Hapa tuliposimama pameachwa kwa sababu ya mradi mkubwa utakaotoka Igawa kwenda Tunduma. Hapa pamedizaniwa patakuwa na keep left likubwa sana kwa ajili ya kuunga barabara ya kutoka huku kuja huku na kwenda huku. Kwa hiyo hapa kama alivyosema meneja wa TANROADS patakuwa ni pa aina yake. Kwa hiyo kutakuwa na keep left kubwa sana eneo hili. Barabara hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ninayosema tunaipanua, ambayo ndo kero namba 1 kwa mtu wa Mbeya. Sio kwamba barabara ni ndogo, lakini magari ni mengi. Na sisi huku mkoa wa Songwe tunasema Songwe ndo lango kuu la SADC. Kwa hiyo ukitaka kwenda DRC utapita Songwe, Zambia utapita Songwe, Malawi utapita Songwe, Zimbabwe utapita Songwe kupitia hizi barabara. Kwa hiyo hizi barabara zitakuwa zinapunguza magari mengine kwenda Malawi kupitia njia hizi. Tanzam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishatangaza tenda na barabara hii ambayo ni mradi mkubwa ambao Daktari Samia Suluhu Hassan anautekeleza, anajenga kwa mpigo kilomita 2035. Mradi huu ukiwa ni mojawapo. Huu mradi kutoka Igawa hadi Tunduma utakuwa na kilomita 218. Uliza ni shilingi ngapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni shilingi trilioni 1.33, trilioni nukta moja tatu tatu trilioni. Na maombi ya Wanasongwe ni kwamba tuanzie Tunduma kuja huku ili kupunguza adha ya foleni. Nataka niwajulishe Wanasongwe, pale Chimbuya kutakuwa na kambi, Mahenje kutakuwa na kambi ndogo, Inyala pia kutakuwa na kambi ndogo. Barabara hii pamoja na kutoka Igawa itagawanywa mara 4. Kwa hiyo kipande cha huku kitakuwa na mkandarasi mwingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wangependa kusikia kuhusu kituo cha ukaguzi wa magari pale Iboya. Tumeshafanya tathmini, tutalipa fidia bilioni 4.8. Tunapoongea sasa hivi jedwali la malipo liko hazina, ili wananchi wale walipwe, wapishe na Mama Samia aanze kujenga kituo cha ukaguzi mkubwa wa magari pale Iboya. Kabla sijahama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ulipokagua fidia tumelipa tayari kwa hawa tuliowapisha mpaka kule Idiwili. Waliobaki ni watu ambao wana makaburi. Fedha ilikuja, lakini kabla hatujawalipa imetoka sheria mpya ambayo tungewalipa hawa wangelipwa kidogo. Kwa hiyo sheria iliyokuja hasa ya fidia imeonekana hela iliyokuja ya sheria ya zamani inawapunja. Ndio maana sasa tumeongeza nyongeza ili tuwalipe. Kwa hiyo wale ambao hawajalipwa kwa sababu ya makaburi ni kwa sababu ya mabadiliko ya sheria, lakini mtakuja kulipwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Mwenisongola ananiangalia barabara yake ya kutoka Mlowo kwenda Kamsamba, lakini kuna Utambalila kwenda Chitete, anajua tumeshatenga kuanza kujenga kilomita 50 kutoka Mlowo kwenda Kamsamba, na tunavyoongea tuko kwenye manunuzi. Huu ni mkoa wa Songwe, lakini pia kwenda wilaya ya Songwe kuanzia Chang'ombe kwenda Makongolosi tushatenga fedha pia. Ile kilomita ambazo tulikuwa tumeahidi ziko kwenye hatua za manunuzi kuanza ujenzi.
Jana tuliongelea barabara za Ileje kutoka Isongole kwenda Isoko kilomita 52, mkandarasi aishapatikana. Tunachosubiri tu ni Mheshimiwa Rais ambaye tumemwomba asimamie kutia sain, basi atakuja kusain na kazi itaendelea, ikiwa ni kuunganisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kwa upande wa Kyela. Yako maombi ya Mheshimiwa Sunga, anataka kuwe na Vwawa bypass. Swala hilo linafanyiwa utafiti na TANROADS. Kuna ombi la kuwa na Tunduma bypass ambayo inatakiwa itoke hapa Mpenda kwenda Nkangamo, nalo tumelichukua na tunalifanyia kazi. Kwa hiyo, kwa sababu mkoa wetu ni mpya, nina hakika hizo barabara kama zitatengenezwa, Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Songwe atakuwa ameufungua kweli kweli. Na maeneo haya yote ambayo tunapitisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio maeneo ya uzalishaji mkubwa sana wa mazao. Ulipokuwa unasikia nyanda za juu kusini, nina hakika wilaya ya Mbozi by then na Momba yake ndizo zilikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanazalisha sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hivyo, nikushukuru sana kwa kukubali na kutenga muda kuja kukagua barabara hii. Kwetu sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unatuambia, tunajua utakuwa unatukumbusha barabara ile imefika wapi. Na najua Mheshimiwa Sunga, kama kutakuwa na changamoto, najua anapokuja pale kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kule mambo hayaendi. Tumwahidi Mheshimiwa Sunga, wana Mbozi, wana Ruanda, Mama Samia yuko nanyi na hizi barabara tutazijenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha. Asante sana.